Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya pili ya leo, afya na uzima, tukaweza kufika hapa, si kwa matakwa yetu, lakini kwa sababu yeye ametupa pumzi ya kuweza kuja kuendelea na shughuli zetu. Na pili, nitoe shukrani zangu kwa waandaaji wa kongamano hili kwa kuona kwamba nina kitu cha kuja kueleza hapa ambacho kinaweza kuchangia katika kuendeleza mbele demokrasia ndani ya nchi yetu. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa kwamba mengi yameelezwa jana, na kwa sababu ya muda nitaanza kuongelea pale palipoachiwa jana. Tumeona kwamba vyama vingi ambavyo kisheria vilikuja Tanzania mwaka 1992 havikuwa kwamba vimekuja kwa hiari ya kwamba Watanzania wanataka. Tuliona jana hiyo imeelezwa vizuri, ni kwa sababu ya pressure ya nje na kidogo pressure ambazo zilikuweko ndani ya nchi. Kwa hiyo tuliona hata ile maoni yaliyokusanywa katika na Jaji Nyalali kwamba wengi wamesema hawataki, lakini tumekwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo na hapo hapo ndipo ambapo matatizo yalianza. Kwa nini? Kwa sababu jana alitueleza Jenerali Ulimwengu kwamba yale ambayo Jaji Nyalali aliyapendekeza yafanyike kabla ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi hayakutekelezwa. Ni machache sana, na mengi ilikuwa tu ni kugeuza katiba ukaingiza kipengele kwamba sasa Tanzania inaingia katika mfumo wa vyama vingi. Sheria na katiba ile ile ambayo ilikuwa inaongoza mfumo wa chama kimoja uliendelea kutumika na inaendelea kutumika hadi hivi sasa wakati tupo kwenye mfumo wa vyama vingi. Na mimi binafsi nahisi hilo ndio tatizo kubwa, na mengi ya matatizo ambayo yanaikumba Tanzania na siasa za vyama vingi yameanzia hapo, kwamba katiba ile ile, sheria zile zile tunaendelea kuwa nazo sasa katika mfumo wa vyama vingi. Mimi natakiwa kueleza experience yangu kwa maridhiano na miafaka ambayo imepita Zanzibar. Mwaka 1995 ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza kabisa wa vyama vingi nchini, na Zanzibar ikaingia kwenye uchaguzi. Na kwa Zanzibar uchaguzi ule ulikuwa na vyama viwili vikuu ambavyo vilikuwa na wagombea urais, nao ni CUF na CCM. Nadhani process zilikwenda vizuri. Kulikuwa na matatizo kidogo kidogo mwanzoni katika kuuandaa uchaguzi, lakini hayakuwa makubwa sana, na mpaka unamalizika uchaguzi ule na matokeo kutolewa, hapo ndipo yalipoanza matatizo. Kwa sababu ya upya wa jambo lenyewe, kulianzishwa, kuna watu wanaitwa international observers, lakini hata wale in-house observers ambao wanakuja kuangalia uchaguzi. Kilichotokea katika matokeo ya uchaguzi wa mwaka 1995, uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, ni kwamba aliyetangazwa kushindwa CCM alikuwa ameshinda kwa kura 50.24 na CUF alitangazwa kushinda kwa asilimia 49.76. Yaani kulikuwa na gap kama ya 0.4 peke yake kati ya vyama hivi viwili. Kinachoonekana ni kwamba vyama hivi viwili vinaweza kuwa na nguvu sawa sawa katika pale pale Zanzibar, katika jamii. Kwa hiyo hakukuwa na vyama vingine ambavyo viliingia wakati huo na kusomba somba labda kura chache chache, lakini ushindani ulikuwa mkubwa katika vyama hivi viwili. Na kabla ya matokeo hayajatolewa na tume ya uchaguzi, kilichotokea pale ni kwamba chombo kimoja cha habari kilitoa taarifa hiyo kwamba CUF imeshinda uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kutoka matokeo ya tume ya uchaguzi sasa ya Zanzibar ZEC, ndipo mgogoro ulipoanza kwamba CUF wanasema haiwezekani, sisi tumeshinda. Lakini hawakusema CUF tu, vyombo vya hawa international observers ambao walikuwepo pale nao walikuwa wanasema kwamba haya matokeo sio sahihi. Kwa hiyo mgogoro ulianza hapo, na mgogoro huo ukaendelea sasa 1995 watu, yani jamii ikaingia kwenye mgogoro. Sasa kwa nini Kunatafutwa mwafaka. Nimeeleza kusema kwamba unakuta nusu ya jamii ya Wazanzibari ni CUF na nusu ni CCM. Hapo kulikuwa na kususiana ndani ya jamii. Ameeleza misiba, harusi. Harusi ilikuwa labda wewe unataka kuoa mtu yuko CCM lakini huko CUF. Hivyo vilikuwa vitu ambavyo haviwezi kuendelea yani. Kwa hiyo matatizo yalikuwa ni mengi, lakini kubwa zaidi ni maendeleo ya nchi hayakuwezekana. Kwa hiyo nchi ilikuwa kwenye tension kubwa sana. Sasa kulikuwa na pressure za nje na mazungumzo kwamba haiwezekani, lazima mkae kitako, kwa sababu uchaguzi sasa karibu unakaribia mwingine kuja, na uchaguzi mwingine ukija katika hali kama hii, nini kitatokea? Kunaweza kukatokea maafa, hasama chuki baina ya Wazanzibari ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Secretary General wa Commonwealth Emeka Anyaoku akatuma ujumbe kuja kumediate, kufanya mazungumzo. Haki hayo maridhiano yoyote huanzwa na mazungumzo. Watu wanazungumza, baadaye wakafikia hicho kinachoitwa mwafaka. Na kina majina mengi. Hiyo hiyo inaitwa mwafaka, wakati mwingine maridhiano, political accord, makubaliano, jina la agreement. Kwa hiyo whatever the case, lakini ni makubaliano ambayo watu wanaweza kufika. Kwa hiyo mwaka 1999, mwaka 1999 sasa kutoka ile 95 unakwenda uchaguzi wa 2000, ndipo pakafikiwa makubaliano. Lakini kwa kuendeshwa na mwakilishi wa Commonwealth ambaye aliletwa na Secretary General, alikuwa anaitwa Anaf, something like that, Anaf. Kwa hiyo wakakubaliana CCM na CUF kukaa mezani, na yako mambo ambayo yalikubaliwa na yalikuwa ni mazungumzo ya muda mrefu. Mtaona kwamba uchaguzi ulikuwa 95, lakini mpaka wakaweza kusaini makubaliano ilikuwa ni 99. Tayari tunataka kuingia kwenye uchaguzi wa 2000. Na kuna mambo 15 yalikubaliwa, na mambo hayo ndio yanaonekana very central katika jamii, katika kuleta muunganiko wa pamoja na kuweza kuingia katika uchaguzi nchi ikiwa salama, lakini pia kukiwa na uchaguzi wenyewe uweze kufanyika ukiwa ni wa huru na haki. Kwa sababu ule uchaguzi uliopita kuna mtu alitumia neno jana, uliambiwa ndio abortive election, yani kama ni mimba iliharibika kabisa, hakukuwa na uchaguzi. Lakini tukaendelea nao, na napenda hapa niyataje yale mambo ambayo yalikuwemo katika, makini hayo hayo tunaendelea nayo mpaka leo katika muafaka ule wa kwanza. La kwanza kabisa, kwa sababu CUF ilitangaza kuto kumtambua rais, lakini vile vile walisusia kuingia katika baraza la wawakilishi. Kwa ilikuwa condition ni kwamba kwanza Maalim Seif amtambue Rais Salmini, wakati ule ndio walikuwa wamegombea hao, lakini vile vile wajumbe wa baraza la wawakilishi baada ya kusainiwa ile walitakiwa kurudi ndani ya baraza la wawakilishi. Lakini vile vile ilitakiwa katiba sasa, kama tulivyosema kwamba katiba imebezibezi tu kwenye chama kimoja, kuna vitu vinatakiwa kurekebishwa ili mfumo wa vyama vingi uende sawa. Kwa hiyo ilitakiwa katiba ifanyiwe mapitio. Vile vile sheria za uchaguzi zilitakiwa zifanyiwe reforms, nazo zikae vizuri. Tume yenyewe ya uchaguzi jinsi ilivyoundwa, nani anateua, nani awe mjumbe, nayo pia hayo yalikuwa ni mambo yalizungumzwa na yakae vizuri. Lakini mfumo mzima wa mahakama, kulionekana hakuna haki katika mahakama, na mambo haya ya kesi huwa yanakwenda tu shagla bagla. Kwa hiyo mfumo wa mahakama pia uangaliwe, lakini vyombo vya habari vya serikali visiwe bias. Yani hii iliangalia zaidi mambo mawili: uhuru wa vyombo vya serikali, uhuru wa vyombo vya habari kwa ujumla, lakini uwepo wa vyombo vya serikali vya habari vya serikali kubase na upande mmoja hasa wa chama tawala. Kwa hiyo hilo pia nalo lilikuwa ni jambo ambalo limezungumzwa, lifanyiwe kazi. Vile vile kulikuwa na vyombo vya dola kujihusisha ndani ya siasa. Na kwa Zanzibar, ndugu zangu, tukitaja vyombo vya dola vipo vingi sana. Kuna vile vya ndani pale Zanzibar, KMKM, Fire Brigade, Volunteers, viko kama vitano hivi, vipo vingi. Lakini pia kuna na jeshi, kuna na polisi, jeshi la polisi. Vyote hivyo ni vyombo ambavyo vipo vinakuwa vinashughulika wakati wa uchaguzi. Na ilionekana kwamba katika uchaguzi wa 1999 hivi vyombo vilitake full role kusupport upande wa CCM, chama tawala. Kwa hiyo nayo hiyo ilikuwa ni issue kwamba Vyombo vya dola vizungumzwe kwamba navyo kazi yake wakati wa uchaguzi iwe ni kutunza amani, sio kuingilia kubeba chama kimoja. Kwa hiyo hiyo ilikuwa one of the issues vile vile, lakini kutokana na malalamiko kwamba watu wengi hawakuweza kupiga kura katika huo uchaguzi, maana nilisema ulikuwa na rafu pia toka uchaguzi ni process, toka process ya kuandikisha kulikuwa na rafu zile. Kwa hiyo ikaanzishwa sasa kwa mara ya kwanza, wakasema lazima tuanzishe daftari la kudumu la wapiga kura. Kulikuwa hakuna hilo daftari, ulikuwa unakwenda unaandikishwa, unapewa kipande. Kwa hiyo ikaanzishwa kwamba sasa lazima kuanzishwe daftari la kudumu la wapiga kura ili wanaopiga kura wawepo na kila mtu apate haki ya kupiga kura. Hayo ni mambo ambayo yalikuweko pale, lakini pia uhuru wa vyombo vya siasa, uhuru wa vyama vya siasa, yani vyama vya siasa viwe huru katika kufanya shughuli zake. Kusiwe na, mara nyingi kulikuwa kuna chama cha siasa na wakati ule ni CUF, kama kinafanya mikutano unakuta askari wanavamia, watu wanapigwa, wanaumizwa. Kwa hiyo kulikuwa na issue hiyo ambayo iwe taken. Mambo haya yalikuwa 15, lakini kutolewe elimu kwa wananchi, kwa sababu baada ya uchaguzi huu ilionekana sasa uchaguzi wa vyama vingi ni kama laana, ni kama pia yule anayempinga chama tawala yeye anakuwa ni mhaini. Kwa hiyo ile party nzima ambayo iko kwenye chama tawala inaunga mkono huku, inawaona wale sehemu nyingine ya jamii ni mahaini. Yaani uadui uko na aina hiyo. Kwa hiyo ilitakiwa kutolewa civic education ya kutosha kueleza nini vyama vingi, role ya wananchi katika vyama vingi na vyama vya siasa vile vile. Lakini vile vile kulitaka kuongelewa utawala wa sheria, good governance, na kuieneza kuifanya demokrasia ikue zaidi. Yaani ile demokrasia ndio mwanzo imeingia. Kwa hiyo utengenezwe utawala wa sheria na wakati huo huo izingatie ukuaji wa demokrasia. Hayo ni mambo ambayo yalikuweko wakati wa discussion na ambayo yalikubaliwa na wakasign vyama viwili. Lakini what happened, kilichotokea ni mambo mawili tu yaliyotekelezwa. Kilichotekelezwa ni Maalim Seif kumtambua Rais Salmin kama yeye ni rais na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuweza kurudi ndani ya Baraza la Wawakilishi. By that time tunaingia uchaguzi wa mwaka 2000. Kwa hiyo again uchaguzi wa 2000 tuliingia tukiwa katika hali ambayo haikuwa nzuri. Nchi ilitulia kidogo kwamba tunapatana tuna nini, lakini hakukutengenezwa mazingira yoyote ya kubadilisha katiba au sheria ya uchaguzi. Yale mambo yaliyokubaliwa hayakufanywa kazi. Kwa hiyo kilichotokea 2000, wengi mnajua hapa tunakumbushana tu, ni disaster. Sema kweli ni disaster. Baada ya kawaida tena uchaguzi ule ulitangazwa, ilikuwa sasa ni wakati wa Karume huu anagombea. Aliambiwa Karume amepata 67.4 na Maalim Seif amepata 32.96. Gap ile imekuwa kubwa. Lakini process yenyewe tokea mwanzo ya kwenda kwenye uchaguzi ndio imeanzishwa hiyo voter registration, haijaanzishwa bado. Watu wengi walinyimwa kwenda kupiga kura. Yaani mtu mzee kabisa kazaliwa, kafanya kila kitu pale, anaambiwa wewe thibitisha kwanza uraia wako, kama ni Mzanzibari uweze kupiga kura. Kwa hiyo kulikuwa na malalamiko hayo, lakini even though data ambazo zimekuwa zikikusanywa, chama cha CUF kilisema kimeshinda katika uchaguzi ule. Kwa hiyo mgogoro mwingine ukaingia. Mgogoro mwingine ukaingia na yakafanyika maandamano kupinga matokeo yale ya uchaguzi mwaka 2011, ndio hayo mwaka 2001 ndio maafa sasa yakatokea. Kwa mara ya kwanza watu walikufa. Data zina vary, wengine wanasema 35, wengine 40 wananchi ambao walikufa katika maandamano, na actually wengine walikufa kabla ya maandamano yenyewe, siku ya nyuma tu wamekaa wakapigwa kwa shoot kwa ajili ya kuona kwamba kumetangazwa maandamano na mambo kama hayo. Kwa hiyo haya ilikuwa ni maafa makubwa, lakini sio tu hawa, lakini kwa mara ya kwanza Tanzania kwa kutokea Zanzibar ilizalisha wakimbizi. Hatujawahi kuwa na history ya wakimbizi before, na wananchi wengi hasa kutoka Pemba walikimbilia Shimoni, Kenya, kutafuta hifadhi ya kisiasa. Lakini haya sio yote yaliyotokea. Watu wengi waliachwa na maafa, wakiishi na risasi ndani ya miili yao na vilema na mengine ambayo yanafanyika, kusema kweli kuyasema hata unasikia aibu kuyasema. Watu walibakwa, yalifanyika mambo ambayo si ya kibinadamu mengi sana, na haya mengi yalifanywa na vikosi Ambavyo vilikuwa ndio vinapinga mambo ya kujaribu kusupport chama tawala. Kwa hiyo hali hii ilikuwa mbaya mbaya sana wakati huu, nayo hasama iliongezeka, kwa sababu kama kulikuwa na hasama ya kunibia uchaguzi tu, sasa inakuja hasama, wewe umenulia mtu wangu. Can you imagine from nowhere mtu ametoka anarudi, unaambiwa huna, ameshafariki. Lakini mwingine family imetengana, watu wameishi kwenye mapori Pemba, ni hali ambayo mbaya sana. Kwa hiyo sasa ni hasama, kwamba wao walikuwa CCM na CUF, sasa ni hasama ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo hapa ikabidi sasa yakaliwe tena, wakae tena mazungumzo, kwa sababu kinacho affect sio maendeleo ya nchi tu, na nakwambieni hiyo yote imeaffect maendeleo ya nchi ya Zanzibar. Zanzibar haiendelei, watu wako kwenye kuzungumza siasa, miafaka, mashindano ya kisiasa, yani ni vitu hivyo. Kwa hiyo tayari issue zilikuwepo, zilikuwa shazungumzwa kwamba hazikutekelezwa. Kwa hiyo mwafaka huu wa 2000 na yani mazungumzo yalianza 2001 hiyo mpaka 2002 sasa ndio ukafikia mwafaka. Ulikuwa rahisi kwa sababu it was simple kuchukua yale yaliyozungumzwa na kuyapangia. Sasa kilichotokea wakarudi nyuma wakasema, kwa nini hatukutekeleza mwafaka wa 99? Akasema kwa sababu hakukuwa na mtu wa kumonitor, tuliyaweka mezani sawa, nani anafuatilia utekelezaji wake? Hakutajwa moja, lakini hayakuwepo kisheria. Ni hapa tu makubaliano CCM na CUF wamekaa wamezungumza, yamewekwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa kama kunyamazisha toto, yakawekwa hapa mazungumzo, lakini pia haikuelezwa kitu gani kinatekelezwa lini na mambo kama hayo. Kwa hiyo walipokuja 2000 sasa akasema no, lazima kwanza huu mwafaka wenyewe uwe wa kisheria. Kwa mara ya kwanza huu mwafaka wa pili huu sasa wa 2002 ukawa ni mwafaka wa kisheria kabisa, ukatungiwa sheria na ukatungiwa chombo cha kutekeleza, kusimamia utekelezaji. Hicho chombo kilikuwa kinaitwa Joint Presidential Supervisory Commission. Yaani kama ni tume ya kusimamia utekelezaji wa ule mwafaka wa 2000. Kilichokuwemo, nilikuwa natamani ningepata ile booklet, ni hizi issue ambazo nimezitaja, kila moja bango kitita. Yani nilikuwa natafuta hilo neno. Kulikuwa na bango kitita. Issue ya kwanza tuseme labda civic education, imeandikwa pale civic education. Nani mtekelezaji? Lini itatekelezwa? Yani kuna mpaka deadline ya utekelezaji. Kwamba labda itaanza March mpaka Mei hii iwe imekamilika. Ya pili, voter registration, labda mambo ya kutengeneza hilo voters book lile, na tarehe yake na lini limekuwa tayari na nani anahusika katika utekelezaji. Na hii tume yenyewe haswa ambayo mimi nilikuwa mmoja katika wajumbe, aliuliza Deo, wanawake wangapi wanashirikishwa katika tume ile? Kulikuwa na wanawake wawili, mmoja kutoka CCM na mmoja kutoka CUF. Mimi nilibahatika kutokea CUF na mwenzangu anaitwa Asha Abdalla Juma, saizi yuko kwenye bunge, ndo alitokea upande wa CCM. Wanne walikuwa wanaume kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kwanza tume yenyewe, yani hichi chombo chenyewe kilikuwa na nguvu sawa, kwa maana ya kuleta wajumbe waliokuwa sawa. Hakukuwa na upande mmoja ambao umezidi. Kiliundwa kisheria na kiliwekwa chombo cha kisheria kusimamia utekelezaji wake, kikiwa na bango kitita, kitabu kabisa, na mpaka leo kipo katika documentation kina nani. Kwa hiyo kazi ya hii tume ilikuwa ni kufuatilia utekelezaji, na kazi ambayo ilikwenda ikaanguka moja kwa moja katika tume ilikuwa ni kutoa ile civic education kwa kutafuta watu ambao wanaweza kupita kueleza watu, kwa sababu issue nzima sasa inabidi wakalishwe watu kitako chini, waelezwe hivi vyama vingi ndo nini, kwa nini imetokea hivi, kwa nini msusiane kwenda kwenye misiba. Kwa hiyo hayo, na nashukuru sana mtu ambaye saizi ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, Mheshimiwa Othman, wakati ule alikuwa bado hata mwanasheria mkuu, alishiriki sana katika kutoa elimu hii ya uraia, yeye na wenzake wengi wengi, wengine hata walikuwa wanatoka huku Tanzania bara kuja kule kutoa elimu hiyo. Tulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo process hiyo ilikwenda 2001, ilikwenda 2001 ya mpaka 2005 kuingia kwenye uchaguzi.
Na kwa mara ya kwanza uchaguzi huu wa 2005 tayari kulikuwa na buku la kupiga kura, lakini matatizo yalianza kwamba watu wananyimwa kuandikishwa ndani ya daftari la kupiga kura kwa sababu kulianzishwa kitambulisho cha Mzanzibari. Kwa kama huna hicho wewe huwezi kuingia ndani ya daftari la kupiga kura. Kwa hiyo ishi inaanza hapa kwamba wewe kwanza upate kitambulisho, huna cheti cha kuzaliwa au vipi au vile, au neno kubwa lilikuwa linatumika, kuna mtu anaitwa sheha. Sheha ni mtu wa chini kabisa, kiongozi katika serikali kwa kule Zanzibar. Na wapo hawa na wameplay role kubwa sana katika kuchafua chaguzi za Zanzibar. So, sorry to say that. Kwa sababu sheha anakaa hapa anamkana mtoto wa jirani ambaye yuko nyumba ya pili, kwa sababu anamjua kwamba yeye si wa chama tawala, kwa hiyo hampi njia ya kupata kitambulisho cha kupiga kura. Not only that, anamkana mtoto wa dadake akijua kwamba dadake ni mpinzani wa chama kile ambacho yeye kimempa ajira. Kwa hiyo ukitaja sheha kule kwetu ni watu ni wazuri, na kwa katika mambo mengine ni wazuri sana, kwa sababu ni mtu ambaye yuko ndani ya jamii, anashiriki mambo yote, watu wanampenda. Lakini ukianza tatizo la uchaguzi, sheha anakuwa mpaka anaogopa. Yeye anaogopa, lakini na wananchi wanachukia sana, kwa sababu ananyima haki za raia kushiriki katika kutumia haki yao ya kiraia katika kupiga kura. Kwa sababu kama umemnyima kitambulisho, unamwambia mimi sikujui, eti mtoto kazaliwa anamuona pale kabisa, anamwambia mimi sikujui. Kwa hiyo hali ilikuwa kama hiyo. Lakini inasemekana karibu 90% ya yale mambo yote yaliyotiwa katika schedule ile ya muafaka yaliweza kufanikiwa kutekelezwa. Na kwa mara ya kwanza uchaguzi wa 2005 time, eh? Yeah. Ulikuwa much, much better off ukilinganisha na chaguzi nyingine. Kwa hiyo 2005 kidogo uchaguzi zahma ilikuwepo, lakini haikuwa kubwa sana. Na wakati huu kukatangazwa sasa 2005 Karume alipata 53.2 na Maalim Seif akapata 46.1. Though hapa tena chama cha CUF kilikataa matokeo kwa sababu kulikuwa na evidence kwamba wameshinda, evidence ambazo walikuwa nazo chama na baadhi ya uangalizi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mgogoro mwingine ukaingia hapo. Hicho ni kipindi cha Rais Karume ambacho atakwenda nacho mpaka 2010 tuingie uchaguzi wa 2010 sasa. Hapa kukaliwa kimya tena kwa sababu pia yani so sad, Zanzibar kila siku inaingia katika migogoro, watu wanapigana, wanagombana, wanafanya hivi. Kwa hiyo ikaundwa tena timu hii ilikuwa inaitwa Kamiti ya Moyo. Ilikuwa kidogo ni asiri. Ilikuwa na wajumbe watatu wa CUF na wajumbe watatu wa CCM wakazungumza, na hichi kilipelekea Maalim Seif na Rais Karume kwenda ku shake hand. Nadhani ile ilikuwa Ikulu, ilifanyika Novemba, na waka shake hand pale, na ikaingia nchi sasa Novemba 2009. Ikawa kama nchi imepata faraja fulani, lakini haikuwa rahisi. Chama cha CUF wananchi wake walikuwa very hot. Why Maalim amekwenda kupatana na huyu ambaye ni wezi, wametupiga, wametufanya nini wana. Lakini yakaelezwa elezwa, watu wakatulia. Na hapo sasa kulikuwa na issue ambayo haikutekelezwa kwa sababu ile GNU ina chimbuko lake katika mwafaka wa 2002, lakini ilisema baadaye kuundwe serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo hapa ndio ilikuwa chance yake, ikaundwa serikali ya umoja wa kitaifa, na tena nilipata bahati ya kuwa mmoja katika mawaziri hao katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo najua vipi tulifanya kazi mule ndani. Wakati huu sasa ulikuwa ni wakati wa Dr. Shein. Tulienda vizuri, japokuwa kuna vitu ambavyo havikukaa vizuri katika kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ilionekana sasa ni more of position sharing rather than power sharing. Kuna mmoja ana nguvu katika serikali, anaamua kila kitu, na huyu anayeambiwa ni mshauri, na wengine ni mpaka huyu akubali. Jana kulikuwa na ndugu yangu anasema, why kila wakati tumuombe wewe mtawala ndo una nguvu, wewe mtawala fanya hivi. We have to, kwa sababu you don't have power. The power is with them, CCM.
Kwa hiyo if they don't want to do anything, you have nothing to do. Wao ndio dhamana ya kila kitu, kwa sababu ndio wameshikilia dola, wameshikilia dola, na dola ndio yenye uwezo wa kusema hili lifanyike na hili lisifanyike. Kwa hiyo bado tunasema kama kuna maridhiano, na mbona ni conclude hapa, lakini nitasema tu kwamba GNU ikaundwa na haikushuka. GNU ilipoundwa, kabla haijaundwa, kule ndani ya Baraza la Wawakilishi kulikuwa na timu ilitoka kwenda nje ambayo ndani yake alikuwemo katibu mkuu kiongozi Abdul Hamid, ili wakaangalie kukiwa na ushirikiano wa vyama ndani ya serikali mambo yanakuwaje na inakuwaje. Wakarudi wakasema ndani ya Baraza la Wawakilishi unashuka ushirikiano ule, lakini haubaki hapa juu katika ngazi ya mawaziri, unashuka mpaka level za chini. Lakini hilo jambo halikutokea. Kilichopatikana ni mawaziri, lakini hata hivyo nchi ilikuwa imetulia. Nchi ilikuwa imetulia. Yale ya utekelezaji wa serikali yalikuwa mambo mengine. Hapo hapo hiyo ilitokea baada ya kufanyika referendum kwa mara ya kwanza, katiba ilibadilishwa na ndio tukapata serikali ya GNU. Kwa hiyo tukaingia tena uchaguzi wa mwaka 2015, nao ukawa disaster nyingine. 2015 ulikuwa ndo mbaya zaidi, nao naambiwa tu ujechaism ulifanyika pale. Uchaguzi umefutwa, ukarudiwa tena sijui Machi 20, yani ni vitu kama hivyo. Hapo hakukuwa na mazungumzo tena. Kwanza wale wananchi wanasema hatutaki tena kusikia maridhiano, sijui mwafaka, hatutaki. Hawa ni waongo. Hawa ni waongo. Waongo ni nani? Ni hawa chama tawala ambao wako kwenye madaraka. Hawa wanatubuy time. Wanatubuy time kwamba tuwachukue hawa, ukifika uchaguzi tena wengine wanasema kabisa mpaka kwenye viriri maridhiano haya. So said, viongozi wa CCM wanasimama kwenye viriri Zanzibar wanasema haya maridhiano haya mwisho wake kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo ukija uchaguzi things are yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapo tukaingia kwenye uchaguzi wa 2020, hali ikiwa mbaya zaidi, na 2020 ndo yaliyotokea sote tunayajua. Maafa makubwa tena mengine yametokea kwa Zanzibar pia, watu walikufa vile vile na vilema vipo mpaka leo. Na sasa hapa nataka ni mention kitu ambacho pengine labda watu watakuwa hapa juu. Yeah, this is very important. Just let me nimalize hichi. Kwa sababu nasema why ACT this time wameingia katika serikali ya Umoja wa Kitaifa. Haikutokea tu kwa bahati mbaya. Baada ya yote yale yaliyotokea, Maalim na Dr. Mwinyi walikaa wakaongea na wakakubaliana. Wenyewe zinaitwa, sisi tunaita hoja, zinaitwa hoja nne, ambazo haya hizi ni condition kwamba sisi tunaingia kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa, lakini haya mambo yaweze kufanyika. Na mambo gani? Moja ilikuwa kureview hizi sheria za uchaguzi zikae sawa, lakini kwanza kuundwa kwa tume ile ya kukusanya, yani kutafuta ukweli juu ya watu waliouliwa na wale walioumizwa. Walioumizwa wako wengi wanawajua, hata ndugu yangu Jussa ni mmoja katika waathirika, na kama yeye ni wengi, wengi zaidi wapo ambao ni vilema. Iundwe na waweze kufidiwa angalau kifutia machozi. Hiyo ilikuwa ni condition katika za mwanzo kabisa, lakini kulikuwa na watu ambao waliwekwa ndani wengi tu, kina Mazrui ambaye alikuwa naibu katibu mkuu kwa Zanzibar na wengine waachiwe mara moja bila ya condition yoyote. Lakini ifike pahala sasa tukae tutengeneze mazingira jinsi gani Zanzibar tutaingia katika uchaguzi uliokuwa huru na wa haki, ili sasa ikifika 2025 nchi iweze kutulia, Zanzibar iweze kupiga hatua ya maendeleo. Lakini hayo bado hayajatokea. Tulichokiona kwa Zanzibar, Maalim mwenyewe amefariki, Mungu amrahamu na wengine wote waliotangulia, lakini mwenzake yupo na hizi hoja nazo kwa sababu zimepelekwa kwa maandishi kutoka chamani, na sisi tulikuwa viongozi wa chama tunaelewa hii habari. Hakuna mengi yaliyotekelezwa. Kilichotokea hapa ni kuachiwa huru wale ambao walikuweko ndani, lakini mpaka leo walioumizwa wengine bado hata huwezi kujihudumia kwenda hospitali, wale waliofariki hakuna hata ile kusema kwamba yeah, we regret this, kwamba kilitokea hilo jambo halijafanyika. Kwa people are bitter na wanaona kwamba watu wengi wanasifia kwamba Zanzibar ni tulivu. Aliyekuwa akituliza nchi ni huyu ambaye ameondoka. Wananchi wako bitter, na hasa vijana. Si watu utawaambia tu ingieni, wanasema sasa kabisa kwamba kumbe CCM wametuzoea.
Ni kama vile mlikuwa unaongelewa jana humu kwamba unda tume, ikichoka tume, unda labda kikosi kazi, ikichoka kikosi kazi, unda itabadilisha jina. Kwa hiyo hapa ni muafaka, maridhiano kila siku, lakini nchi haijakaa sawa. Lakini la kujifunza, sinaeleza kabisa. Mambo ambayo ya kujifunza ni kwanza ni kwamba ni muhimu katika makubaliano commitment iwepo ya kuweza kuyatekeleza. Kwa sababu tumeona 1999 kulikuwa na makubaliano, no commitment, hakijafanyika kitu. Lakini utaratibu wa kuwekea schedule of implementation ya yale yaliyokubaliwa ni kitu ambacho ni kizuri, na tuliona kwamba kwa kuwekwa ile tuliweza kufanikisha asilimia kubwa ya yale mambo kuweza kutekelezwa. Lakini pia homegrown solutions, yani kukaa wenyewe mkazungumza ni much better, tumeona imefanikiwa zaidi kuliko kuleta watu kutoka nje. Nyinyi wenyewe mkikaa mkazungumza matatizo yenu na mkakubaliana ni vizuri, lakini mwisho wa siku yote kuwe na mwafaka, kuwe na kikosi kazi, kuwe na makubaliano mengine yote yatakayokubaliwa. Aliyeshika mpini ni chama tawala kwa hapa kwetu, na bila ya commitment yake ya kweli kwamba haya tunayokubaliana haya tutayatekeleza, tutaendelea kubakia na demokrasia ambayo itazidi kurudi nyuma kila siku inayokwenda. Asante.
Asante sana dada Fatma, naomba makofi mengi. Kuna kipindi nilikuwa natamani nimsimamishe, lakini naona kila anachoongea Watanzania wanahitaji kukisikia. Kuna vitu vingi ameviongea, lakini pia ameweza kuconclude kwamba kwenye maridhiano ya aina yoyote commitment ni muhimu. Watu muonyeshe nia njema na kile mnachotaka kuridhiana, basi maridhiano yanakuwa mazuri. Na kwa Zanzibar ule mwafaka tu ilikuwa ni uliweza kufanikiwa ni kwa